Okay, another time, another day, tunakutana tena wote wafuatiliaji wa channel ya Richstar. Na furaha sana kwa sababu channel inakuwa, jumuiya yetu, jamii yetu inakuwa, watu wanazidi kuelimika. Kwa hiyo nashukuru sana nimefikisha subscribers zaidi ya 700. Kwa kama kawaida yangu tunapofika hatua fulani lazima nitoe shukrani kwa watu wote wanaonifuatilia na wale wote ambao wanafurahishwa na kazi zangu japokuwa hawaja subscribe, lakini sio mbaya, utakapojisikia unaweza ukasubscribe. Kwa hiyo leo natoa project au naweza nikasema free cover au artwork ya YouTube channel, kwa sababu unajua wengine humu mna YouTube zenu, hata kama mzifanyii kupost video, kupost nini, lakini pia ni channel ambayo au ni YouTube account ambayo ungependa ina muonekano wa kipekee ili mtu aseme kwamba ya huyu ni mtu ambaye ni designer au ni mtu ambaye anafanya mambo yanaenda vizuri. Kwa hiyo katika swala hilo natoa hii YouTube channel art templates ya Photoshop. Wewe kazi yako tu ni ku insert details zako na kuanza kuitumia. Kwa hiyo chini ya maelezo, katika maelezo ya hii video chini hapo nimeweka linki ambayo utaweza kudownload. Ukisha download hiyo project, ukishaifungua na Adobe Photoshop, nadhani Adobe Photoshop CC na kuendelea ndo zita uwezo wa kufungua hii project. Kwa hiyo kama hauna Adobe Photoshop CC, inamaanisha una Adobe Photoshop CS6 kushuka chini, hii kwako itakuwa ni tatizo. Kwa hiyo unaweza ukawasiliana na mimi nijue tuna jinsi gani na kusaidia jinsi ya kupata Adobe Photoshop ambayo ni full version. Utalipia tu kidogo ila bando. Kwa hiyo bila kupoteza muda, ukishafungua project itakuja kitu kama hiki. Kikisha kuja kitu kama hiki kama hapa. Kwa hiyo kitu cha kwanza utaizima hii ya juu. Ukishazima utaona artwork. Sasa ukiona hizi artwork labda unataka uchange au hujaipenda, unaenda kwenye picha style. Ukishaenda kwenye picha style hapa una uwezo wa kuona style tofauti tofauti. Kuna style namba 1 ambayo ni hii, lakini pia kuna style namba 2 ambayo ni hii, ambayo kuna style namba 3 ni hii, na style nyingine hii hapa, na kuna style nyingine hii hapa. Kwa mfano sasa wewe umeipenda style namba 2 hii, unachotakiwa kufanya ni ku double click kwenye hiki kiboksi hapa ndani. Ukisha double click utakuja huku, umeona. Ukisha kuja huku ina maana una uwezo wa kubadilisha. Kwa mfano wewe ni mtu wa Mwanza, hujapenda nimeweka picha ya Dar es Salaam, kwa hiyo unaweza ukaweka picha ya Mwanza ambayo ukizima hapa, ukiwasha Mwanza hii una uwezo wa kuona picha ya Mwanza, umeona. Lakini pia nimekuachia nafasi hapa ambapo unaweza ukaandika maneno yako, lakini maneno yako hakikisha hayavuki mistari hii miwili, maneno yako utakayoyaweka. Lakini pia at the same time nimekuwekea hii rectangle ambayo uki double click hivi una uwezo wa kubadilisha rangi yoyote unayotaka wewe. Unaweza ukaweka nyeupe, unaweza ukaweka blue, vyovyote unavyotaka wewe. Kwa hiyo ni ku edit tu. Kwa mfano umependa rangi nyeupe, kwa hiyo ukishaweka rangi nyeupe hivyo ukapenda labda na maneno ya katika Facebook haya, una double click Facebook hapa kwenye alama ya T. Kwa hiyo ukisha click hapa ina maana una uwezo wa kuedit jina lako la username la Facebook, kwa mfano Richstar TZ, umeona kama hivyo. Ukishamaliza hapo unakuwa usha edit vitu kama hivyo. Baada ya kufanya changes hizo, basi unachotakiwa kufanya wewe ni kwenda file, ukaenda save. Ukisha save hapo una close. Ukiclose ukija huku utaona kuna changes zimefanyika. At the same time pia unaweza ukaenda kwenye style labda namba 3. Katika style namba 3 nao ni kazi ni ile ile, una double click hapa kwenye kibox. Kwa hiyo ukienda huku nako unaweza ukaona kwamba nimekuwekea hapa kuna sample text, ambayo sample text unaweza ukaandika neno lolote, maybe subscribe, maybe follow me, maybe welcome in my channel, yani neno lolote. Uko open na uko free kufanya kitu chochote kwa sababu project imetoa for free kama hivyo unavyoona. Lakini pia katika maneno haya ya Instagram unaweza uka edit. Lakini at the same time pia ukiklik katika maneno hizi logo hizi za mfano Instagram, Facebook, Twitter, ukibonyeza kwenye FX hapa, ukabonyeza kwenye kimshale cha chini, unaweza ukaona inakuja hii option ya branding. Sasa kwenye branding hapa ina maana ipo click, ina maana Nina uwezo wa kubadilisha rangi ya haya maneno yangu, nani logo icon hizi nikabadilisha rangi. Kwa hiyo naenda kwenye color overlay, nikishaenda kwenye color overlay na select color yoyote, umeona Facebook unabadilika, ukitaka iwe njano, umeona vitu kama hivyo, ukitaka iwe hii kama hivyo. Kwa hiyo ni rahisi pia kubadilisha rangi kutokana na wewe unavyopendelea kama hivyo unavyoona. Na kitu kingine ambacho ukishamaliza kufanya changes zako unaenda save. Umeona, unaenda save hapa, so save as save, au unabonyeza control S katika laptop yako. Kama unatumia MacBook unabonyeza command C. Unaona, uta close. Kwa hiyo utaona huku changes zimekuja. Kwa hiyo ni uko free kutumia chochote unachotaka. Kuna hiyo ambayo nayo unaweza ukaitumia kama hivyo. Kuna hii ambayo hii nayo ni hivyo hivyo. Ukidouble click huku unaona ukaona kwamba una uwezo wa kubadilisha hii sample text, ukaandika neno lolote, na hili neno linaandika best cartoonist designer, unaweza ukabadilisha. Lakini pia sio lazima utumie picha hii ambayo nimekuwekea, hapana. Unaweza ukatumia picha yoyote tu unayotaka wewe, ambapo unaweza ukaenda place, mfano place hapa, place linked. Ukishaenda place linked, ukaenda kwenye picha yako ambayo unataka kuitumia. Let's say kwa mfano unataka kuitumia picha hii, umeona, unaweza ukaiweka hivyo ikafit hivyo, lakini ukaiskeli ukahakikisha imekaa unavyotaka wewe. Sorry, nakosea. Kwa unaenda place linked, kishaenda kwenye place linked na confirm kwa kuweka tiki. Lakini pia ukirudi hapa kwenye show selection, una uwezo wa kuiscale kama hivi picha, kisha una scale inakuwa hivi, umeona, unatia tiki, umeona, kwa inakuwa kama hivyo. Unaenda unabadilisha badilisha tu maneno na vitu vingine, umeona hivyo. Kwa so unaweza ukawa ni mtu account yako ya YouTube labda ni ya solo ya kudesign, labda ni ya kitu chochote, kwa una place picha yoyote ambayo wewe unaipenda, na unaweza ukaenda kwenye maneno, kwenye hizi logo, ukaenda color overlay, uka double click. Baada ya ku double click, ina maana unakuwa na nafasi ya kubadilisha rangi ya logo hizi au icon ambazo nimeziweka kama hivyo. Unaweza ukaweka hivyo, ukaweka okay. Ukaenda kwenye Twitter nayo ukabadilisha nayo rangi ikawa kama hivyo. Kwa hiyo nashukuru sana kwa kufuatilia tutorial hii. Tukutane tena wakati mwingine.